Na Yesu asifiwe. Ni Mungu ni mwema ambaye ametujalia neema tena siku ya leo kwa ajili ya kuanza maombi yetu. Naomba tuombe siku ya leo kibali mbele za Mungu. Naomba tuanze maombi yetu pamoja kwa ajili ya kuomba kibali mbele za Bwana, kumwambia Mungu atukubalie katika huu mwaka tunaoenda kumaliza. Mungu akubali maombi yetu, atupe kibali mbele zake. Tumeangalia kwamba Mefiboshethi alipata kibali mbele ya Daudi. Mefiboshethi alikuwa ni kiwete, alikuwa ni mtoto wa Yonathani, na Yonathani alikuwa ni rafiki wa Daudi. Kwa sababu Yonathani alikuwa ni rafiki wa Daudi, mtoto wake alipata kibali, alipata kibali mbele ya mfalme Daudi, akakula kwa meza ya mfalme. Naomba usiku wa leo umwambie Bwana kupe kibali katika maisha yako siku ya leo, upate kibali mbele za Bwana. Tuende pamoja katika maombi. Bwana Yesu, Mungu wa utukufu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, unatawala na unatukuka Bwana, unainuliwa katika kiti chako cha enzi. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu mwenye uweza, wewe ndiye Mungu mwenye utukufu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuheshimu Bwana kwa sababu matendo yako ni ajabu katika maisha yetu. Tunanyenyekea kwako Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako Bwana. Nahitaji Bwana majeshi kukubaliwa na wewe. Tumekutenda dhambi Bwana wa majeshi, tunahitaji kibali chako siku ya leo. Tunaomba Mungu mwenye nguvu, tumekusanyika tuko kwa ajili ya kutafuta uso wako. Watu wako hawa wamekusanyika katika kikundi hiki, tumenyenyekea mbele zako he Bwana, tunahitaji kukubaliwa na wewe. Ulimpa Mefiboshethi kibali mbele ya Daudi, hukuangalia jinsi alivyokuwa anaonekana. Ulimpa Esta kibali mbele ya mfalme Ahasuero, hukuangalia kwamba Esta hakuwa na wasasi. Unapotoana kibali na neema, Bwana, mambo yanabadilika. Kuna jambo linabadilika katika maisha ya mtu. Naomba neema yako he Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, usiku wa leo, mfalme wa amani, Mungu mwenye utukufu, Simba wa Yuda ni wewe. Nahitaji kibali chako, nahitaji neema yako Bwana, nahitaji ushindi wako, nahitaji uweza wako mfalme. Wacha Bwana ukaachilie kibali katika maisha yetu usiku wa leo. Tumekuja mbele zako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji kibali chako Baba, tunahitaji kibali chako, nahitaji neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanyenyekea mbele zako, nahitaji kukubaliwa na wewe, nahitaji kukubaliwa na wewe. Taomba neema ya kukubaliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, tunahitaji kibali chako, tunahitaji kibali chako Kristo Yesu, tunahitaji kibali chako Mfalme, tunahitaji kibali chako Mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tukubalie, tunaomba kukubaliwa na wewe. Najua tukikubaliwa na wewe yote yatawezekana. Tunapokubaliwa na wewe Mfalme, tutashinda yale ambayo hayawezekani, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kibali chako Baba, tunaomba kibali chako, tunaomba kukubaliwa na wewe Mwokozi.
Tunaomba kukubaliwa na wewe Bwana, tunaomba kukubaliwa na wewe Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nahitaji kibali chako Baba, ni wewe tu peke yako, ni wewe Mungu utakayetusaidia, ni wewe Mungu utakayetutetea katika jina la Yesu Kristo. Naomba kibali chako katika jina la Yesu Kristo, kwa kazi yetu Bwana, kwa watoto wetu Bwana, kwa ndoa zetu Mfalme, kwa huduma zetu Kristo yetu, kwa Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kibali chako, tunaomba kukubaliwa na wewe Baba. Najua ukitukubali hatutashindwa na adui. Baba, nahitaji kibali usiku wa leo, nahitaji kibali juu ya watu wako. Naomba Bwana wa majeshi, wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu mwenye uweza, wewe ndiye Mungu mwenye ushindi, wewe ndiye Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ndiye muweza, wewe ndiye mfalme. Baba yangu uliye mbinguni, usituache Bwana, usitupungukie. Wacha mkono wako ukawe juu yetu, wacha kibali chako kikawe juu yetu Baba. Naomba kibali chako, naomba kibali chako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina lako. Oh Jehova Shama, naomba kukubaliwa, naomba kukubaliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba kukubaliwa na wewe, naomba kukubaliwa na wewe Bwana, naomba kukubaliwa na wewe Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Jehova Shama, Jehova Nisi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye ushindi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unatawala Bwana, unatukuka Jehova, unatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Najua mfalme wa amani, wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye mfalme wa falme, wewe ndiye Simba wa Yuda. Naomba Bwana majeshi, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, nahitaji kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova Jire, oh Mungu mwenye uweza, naomba kukubaliwa na wewe, naomba kukubaliwa na wewe. Hatutaweza lolote kama utatukubalia, hatutaweza lolote kama utaenda mbele yetu Baba. Tunahitaji kibali chako, tunahitaji kibali chako Baba, tunahitaji kibali chako oh Bwana wa majeshi, katika kazi zetu tunahitaji kibali chako katika maisha haya na safari hii Baba. Usipotukubalia Baba, tutashindwa njiani. Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako Baba, nahitaji neema yako Kristo, nahitaji neema yako Baba yangu, nahitaji neema yako Bwana, nahitaji kukubaliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji kubaliwa na wewe, nahitaji kubaliwa na wewe, nahitaji kukubaliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. O Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye uweza. Naomba Bwana Mungu mwenye utukufu, enda mbele yetu Baba, enda mbele yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ukitukubalia Baba, mkono wako uwe juu yangu. Naomba mkono wako kuona ushindi wako, kuona neema yako katika jina la Yesu. Oh Jehova, kibali chako kitatuondoa kwa magonjwa. Tukikubaliwa na wewe, magonjwa yatakuwa juu yetu. Tukikubaliwa na wewe, kushindwa kutakuwa juu yetu. Tukikubaliwa na wewe Baba, hatutahangaika. Tukikubaliwa na wewe Baba, neema yako itatutosha.
Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo, Elishadai ni wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Jehova Jire. Nakumbuka neno lako nasema wakati ule Paulo alikuwa na mwiba, lakini neema yako ilimtosha. Tukiwa neema yako hatutashindwa. Neema itutoshe, neema itutoshe Baba, tukubaliwe na wewe na neema itutoshe. Oh, neema itutoshe Baba, naomba neema yako kunitosha, neema yako kunitosha, neema yako kunitosha Bwana, neema yako kunitosha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Jehova Shama ni wewe, naomba kibali chako, naomba kibali chako Baba, naomba kukubaliwa na wewe kwa kila nitakachokifanya, nikubaliwe na wewe. Nitakapoamka asubuhi nipate kibali chako, nikiwa mchana katika shughuli zozote nikubaliwe na wewe, nikiwa jioni na usiku nikubaliwe na wewe Baba. Kufika hapa ni neema, mahali tumetoka ni neema yako. Umetushikilia, umetutetea Bwana, umetusaidia, umetupigania. Wacha neema yako bado ikafanya kazi, wacha kibali chako kikafanya kazi. Umetutoa mbali, kama si kibali chako tusingefika siku ya leo. Neema yako e Bwana imetusaidia, neema yako Kristo imetusaidia, kibali chako Baba ndiyo kimetufikisha siku ya leo. O Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo. O Bwana wa majeshi, o Jehova Shama, ni wewe tu mkombozi, ni wewe Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. O Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uweza, Jehova Jire, Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo, Jehova Shama, Jehova Jire, Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu Kristo. O Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe mfalme, nanyenyekea mbele zako, ninakuhitaji, nanyenyekea mbele zako Baba usiku wa leo. O Jehova, Mungu mwenye uweza, ni wewe Baba yangu, ni wewe mfalme wa amani, ni wewe Jehova Jire, ni wewe Adonai, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye uweza, Jehova Shama, oh Kristo Yesu, oh Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, Jehova Shama ni wewe Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Neema ni yako, ni wewe unayepeana neema, ni wewe unayepeana kibali. Tunanyenyekea kwako, kunalo jambo tunalihitaji kwako, tunasogea chini ya miguu yako. Ninalo jambo nahitaji kwako, nahitaji kibali katika maisha yangu, nahitaji kibali katika huduma yangu, nahitaji kibali katika kazi zangu, nahitaji kibali katika huduma yangu. Baba, nikubalie, nikubalie Bwana. Wengine wamekubaliwa, wamepewa kibali na waganga, wengine wamepewa kibali na wachawi, lakini nahitaji kibali kutoka kwako, nahitaji kibali kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kutegemea wewe usiku wa leo, na kuja mbele zako pamoja na watu hawa. Hatuna wa kutegemea, hatuna wa kukimbilia, hatuna wa kutusaidia Baba, ni wewe tu Mungu. Horia Baba sakarikoyanta, horia basakayantolofaya, horia Baba sakayanta, horidima, ho Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu Kristo.
Naomba kibali chako Baba, naomba neema yako Kristo Yesu, naomba Bwana kibali chako. Oh Jehova, oh Jehova, oh Ria Baba Saka, Riko ya Tolofaya, Reke Sekere Bobo Sita. Oh Jehova Jire, Ridima ni wewe, Mungu mwenye nguvu ni wewe, Mfalme wa amani ni wewe, Elisadai ni wewe, Mungu mwenye utukufu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Tukipata kibali kwako Baba, tutashindwa, hata adui atufuatie hatashindwa mbele yetu. Tunahitaji hiyo neema, tunahitaji neema, tunahitaji kibali, ndio tutetewe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana wa majeshi, oh Jehova, oh Ria Baba Saka, Riko ya Tolofaya, Oria Baba Saka yata, Riko ya Tolofaya, Eo Yesu wa Nazareti, Oria Baba Saka, Riko ya Tolofaya, achilia neema yako Baba, achilia kibali chako maishani mwangu. Nahitaji kukuona Kristo Yesu, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe. Wengine wanaongozwa na nguvu za giza, lakini tunahitaji kuongozwa na wewe Yesu, tunahitaji kuongozwa na wewe Yesu, tunahitaji kutetewa na wewe Baba, tunahitaji kibali chako ndio fungue milango yetu. Oh Bwana Mungu mwenye uweza, yawezekana kuna mama anahangaika, maisha yake yamefika mwisho. Naomba kukubaliwa na wewe, naomba kibali chako. Yawezekana kuna baba anasikia maombi haya na maisha yake yamefika mwisho. Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uweza, naomba ukubali maisha yake. Oh, yule anayekubaliwa na Bwana upate neema mpya, upate kibali kipya na upate ushindi. Oh Jehova, tunaomba kibali chako, naomba kibali chako kwa watu wako, naomba kibali chako, tukubaliwe na wewe. Oria Baba Basika, Oria Baba Saka, Ori Mosaka yata, Oria Baba Saka. Oh Jehova, Bwana wa Mungu uliye hai, Rimosika yata. Oh Jehova Jire, Oria Baba Baba Baba, ulipompa Esta kibali mbele ya mfalme Ahasuero, hata wakati Hamani alipokuwa kinyume naye. Oh Yesu Kristo, Hamani akawa kinyume na Wayahudi wote, lakini kwa kibali cha Esta mbele ya mfalme Ahasuero, oh Yesu Kristo, Wayahudi wote walikaa salama, Wayahudi wote walikaa salama. Ni kwa sababu Esta alipata kibali mbele ya mfalme Ahasuero. Na naomba kibali mbele zako, tukipata kibali kwako hata vita tutashinda. Tukipata kibali kwako Bwana, oh, vita tutashinda. Mordekai alishinda kwa sababu ya kibali ya Esta mbele ya mfalme Ahasuero. Horia baba baba baba, nahitaji kibali chako, nahitaji kibali, nahitaji kibali Bwana. Ukitukubali Mungu, adui atashindwa. Hamani alishindwa, hata ule mti aliyoiweka tayari kwa ajili ya Mordekai alitundikwa Hamani mwenyewe. Hata yale mabaya aliyopanga juu ya Mordekai pamoja na Wayahudi wote, kibali cha Esta kilinena kwa Wayahudi, kibali cha Esta kilinena kwa Wayahudi wote. Oh Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba kibali chako usiku wa leo. Naomba kukubaliwa na wewe. Kubali watu wako hawa, tunitubu Bwana, Hata sasa tunatubu. Naomba neema yako, naomba kibali chako usiku wa leo. Usinyamaze, usifiche uso wako, usinyamaze Bwana. Oh Bwana, masikio yetu, masikio yako yakasikie maombi yetu. Oh Bwana wa majeshi, oria baba masika, oria baba masekerebo, warimo sekerebo yata. Nikikubaliwa na wewe nitashinda nguvu za wachawi. Tukikubaliwa na wewe Baba, hata milango itafunguka. Alipokubaliwa na wewe Esther, Mordekai alipata neema hiyo ya Esther kwa sababu Esther alikuwa ni Myahudi. Mordekai akapata hiyo kibali, hata ile kiti aliyokalia Hamani, Mordekai alichukua kwa sababu ya kibali ya Esther. Kuna vitu tutapata tukipata kibali chako. Kuna neema tutaiona tukipata kibali chako. Kuna milango itatufungukia, oh, tukipata kibali chako. Kuna ushindi tutakaoupata tukipata kibali chako. Oria baba sekerebo yata. Naomba mwaka huu kukubaliwa na wewe. Naomba kwa siku zilizosalia nipate kibali mbele zako, ili nipate ushindi kwa mambo yatakayokuja, ili nipate ushindi kwa vile ulivyonitarajia. Yeye najua Mungu, neno lako linasema, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Naomba Bwana kupata kibali, ndiyo tumaini lako likafanya kazi katika maisha yangu. Oria baba sekerebo yata ori makutari bozaka yatolova oria baba saka. Kuna watu wengi wametafuta umaarufu, wakaenda kwa wachawi na waganga ili waweze kupata umaarufu na kibali. Orima ya ntolovaya. Kuna wengine wametafuta na kujisonea vijiti ili waweze kubaliwa hata katika biashara vyao. Kuna watu wengi wanaotumia madawa ili waweze kukubalika katika familia zao, hata ndoa zao. Oh Bwana, kuna wengi wanaotumia madawa, wamesonea hata vijiti kwa watoto wao ili waweze kufaulu katika jambo lolote. Kuna watu wameweka mazindiko katika familia zao, wameweka miungu, wakiabudu miungu hiyo ili wapate kibali kwa ajili ya kuishi na kutawala. Lakini mimi najua kwako kuna kutawala. Ukipea mtu kibali, huimpa kibali. Hata Yusufu alipata kibali mbele ya wakuu wa gereza, akapata kibali mbele ya mfalme, ya Potifari. Oh, Yesu Kristo alipata kibali mbele ya mfalme. Yesu Kristo, mfalme Farao akamkubali kwa sababu ya kibali chako, akasema tutapata watu hawa, tutapata watu kama hawa wapi ambao Roho wa Bwana yuko ndani yao. Oh, natamani Roho wako, natamani Roho wako Bwana. Tunahitaji kutawaliwa na wewe. Roho wako akitutawala, tutatawaliwa na nguvu zingine. Oh, tunahitaji kibali. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kiongozi chetu, Roho wa Bwana, mwalimu mwema. Horia baba sakariko yata, horia basakariko yantolofaya, horia basaka yantolofaya. Kibali chako kinashinda madawa, kibali chako kinashinda nguvu za umaarufu wanaopewa kutoka madevoshipa. Baba, nakuamini wewe, hata wale walioenda mbali kutafuta nguvu, wewe unapokubalia mtu wako na kumpa neema na kibali chako, huwa Bwana tunakuwa washindi zaidi ya washindi. Oh Yesu Kristo, neno lako linasema Mungu akiwa juu yetu, adui yetu yatoka wapi? Yesu wa Nazareti, najua tukipata kibali chako utakuwa juu yetu na adui hatapata nafasi katika maisha yetu. Tawala Bwana, tawala Jehova, Tawala maisha yetu, tawala mfalme, achilia neema yako, achilia kibali chako, achilia ushindi wako Bwana, achilia ushindi wako. Horia baba sakariko yanta, Horia baba sakariko yantolovazia, Horia baba sakariko yanta, Horia baba sakayanta, Horia bazaka. Enda mbele Bwana, enda mbele yetu, naomba neema yako, enda mbele Baba. Ukienda mbele hatutashinda, ukienda mbele, ukitukubalia Baba, yote yatawezekana kwako. Ushindi ni wako Baba, neema ni yako na utukufu ni wako. O Jehova Shama, Horia Baba Sakerebo yanta, Horia Basakariko yanta robosika. O Jehova, ni wewe tu Mungu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye ushindi, Mungu mwenye utukufu, Mungu mwenye neema ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unatawala Baba, unatukuka Mfalme, unatawala Lidima, unatukuka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunapomwangalia Mefiboshethi, alikuwa hana kitu chochote, alijiona mwenyewe kama mbwa mfu, lakini alipata kibali. Baba, yawezekana hatuonekani kuwa wa dhamana machoni pa watu, lakini kwako Bwana tunaonekana wa maana. O Yehova Shama, wakati alipokuwa anajiona Mefiboshethi, hakuonekana kuwa mtu wa maana, hakuonekana mtu atakayepata dhamana hiyo, hakuonekana mtu atakayepata kibali hicho, lakini alikubaliwa na mfalme Daudi. Mefiboshethi alionekana kuwa na kibali na neema, akaonekana kuwa mtu wa maana katika macho ya Daudi. Oh Yehova, oh Yehova, kama kuna kitu itatutenga, usione Baba maisha yetu na mioyo yetu mbele zako. Oh Bwana, naomba neema, naomba neema, naomba kibali chako, naomba ushindi wako, naomba ushindi wako Mfalme, naomba ushindi wako, naomba ushindi wako, naomba neema yako, naomba kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova Jire, wewe ndio naye neno la mwisho katika maisha ya mwanadamu. Wewe ndio naye neno la mwisho katika maisha ya mwanadamu. Oh, wengi wameongea, inawezekana wengi wameongea. Kuna wale wametulaani, kuna wale wametamka maneno ya laana juu ya maisha yetu, kuna wale wamesema tutafaulu, lakini wewe ndio naye neno la mwisho. Oh Bwana wa majeshi, unaona nini juu ya maisha yetu? Baba, unatuonaje? Baba, naomba tukubaliwe, usiangalie uovu wetu, tutenge mbali na ila, tutenge mbali na makosa, tutenge mbali na mambo mabaya, ili tuweze kukubaliwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Horia basakayata, Horia basakayata lufaya, Horia basaka rikoyanta lufaya, Horia basakayanta, Horikoyanta lufaya, Horia basakayanta, Horibosakayanta lufaya, Horikosakayanta. Jehova ni wewe, Mungu mwenye nguvu ni wewe, mfalme wa amani ni wewe, Jehova Shama ni wewe, Kristo Yesu unaweza, Mungu mwenye utukufu ni wewe, mfalme wa amani unatawala, unatukuka Mwokozi, unatenda Bwana, unatawala mfalme, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Horia baba saka riko yantolofaya rekesekerebobosinta horia basaka riko yanta horia baba saka. Jehova ni wewe, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, Jehova Shama, horia baba saka riko yantolofa. Watoto wetu wapate kibali kwako katika jina la Yesu Kristo, wafaulu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo, Wapate kibali mbele zako, washinde hata magonjwa, washinde laana, washinde mikosi na balaa, wafaulu katika masomo, wafaulu katika kazi zao, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu wakubaliwe na wewe, wapate kibali mbele zako. Tunaombea watoto wetu wapate kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wawe watoto wa kufaulu kwa sababu ya kibali chako, wafunguliwe njia zao zilizofungwa, nyota zao zilizofunikwa na adui zifunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Wawe watoto wa mafanikio, wawe watoto wa kufaulu, wawe watoto wa kufaulu, watoe katika mahali wamenaswa katika jina la Yesu Kristo, wafanye kufaulu, wafanye kufaulu, kibali chako kiwafanye kufaulu na kufika mbali katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Bwana kiwape kufaulu, kiwape kufaulu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kibali chako Mfalme kiwape kufaulu, kiwape kushinda, kiwape kupenya, kiwape kuinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunawafunika chini ya damu ya Yesu, tunawafunika chini ya damu ya Yesu, tunawaficha chini ya mbawa zako Mwokozi, hawataonwa na adui. Kibali chako kitawatetea, kibali chako kitawainua katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanafanya kazi, watoto wetu wanaofanya kazi katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali kazini, tunaomba kibali mahali popote, mahali wanaposoma Baba, wapate kibali ya kusikia na kufaulu. Utawafungua, utafungua hata akili zao, utafungua maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Utawakubalia Bwana, utawatendeni mema Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Shama, Horia Basaka, Riko Yantolova, Horia Bazaka Yanta, Horiko Sikerebo Yanta. Ho Jehova ni wewe, tunaomba Bwana wamama kupata kibali katika jina la Yesu, wazee kupata kibali hata mahali wanapofanya kazi, watu wako wakubaliwe na wewe. Naomba kukubaliwa katika kazi zao katika jina la Yesu. Naomba kibali siku ya leo, mahali wamefinyiliwa, mahali wako na vita katika kazi, naomba kibali chako kukubaliwa na wewe Bwana usiku wa leo. Jehova, tunaomba kibali chako tutakapopata kibali mbele zako, pale tutakapoenda kufanya kazi, utakuwa umetangulia, malaika watakuwa wako pale kwa ajili ya kutukubalisha. Kitu chochote tutakachofanya kitapata kibali, watu wako wapate kibali. Oh Bwana wa majeshi, usiku wa leo naombea watu wako kibali katika jina la Yesu Kristo, katika kazi zao wakubaliwe na wewe, wapate kibali mbele wakuu, wapate kibali kwa biashara yao katika jina la Yesu Kristo. Wale wanapofanya katika ofisi zao wakubaliwe Bwana, wapate kibali Jehova. Horia baba sakayata, horia basaka yantolova. Hakuna kuhangaika, hakuna kuhangaika, hakuna kuhangaika Mwokozi. Ho, kibali chako Baba kitaonekana, kibali chako kitaonekana katika kazi zao, kibali chako kitaonekana katika kazi zao, kibali chako kitaonekana. Wale wamekuwa na huduma, wale wako na huduma ndani yao, naomba kibali, huduma kuchipuka, huduma kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kibali katika huduma, tunaomba kukubaliwa na wewe. Ulikubali Musa, ukampa mamlaka na neema, aliwaongoza wana wa Israeli katika jangwa, wakasafiri wakafaulu katika Bwana wa majeshi. Walipofika katika bahari, kibali chako kilionekana katika jina la Yesu. Tukubaliwe na wewe Bwana, Tutakapofika katika majaribu, kibali kituondolee na kitume kushinda majaribu hayo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ni yako Baba, utukufu ni wako Mfalme, ushindi ni wako Baba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kibali hata katika anga mahali tuko. Tumekutawala anga ndio tuweze kumiliki mambo makubwa, kwa sababu kila kitu kinakuwa katika anga. Tupe neema Bwana katika kijiji hiki, katika mahali tunakoishi, katika nchi hii ya Kenya, tupe kibali chako Baba, tukubaliwe katika kitu chochote tutakachokifanya, hata maombi yetu yapate kibali Bwana, yakapenya na kuleta ushindi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Horia Baba Saka, Horia Basaka riko yanta, Horia Basaka rikerebo yanta lobosia, rikorobo santa ribo yanta. Oh Jehova, ni wewe Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza. Achilia neema, achilia uweza wako, achilia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unatawala, unatukuka Bwana, unatawala katika jina la Yesu Kristo. Unatenda Mfalme, unatenda Baba yangu, unatenda Kristo Yesu. Baba, neno lako nasema najua mawazo ninayowazia ni mawazo mema, mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Neno lako linasema ni Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitaitika, nitaonyesha mambo makuu msiyojua. Neno lako linasema alianzisha kazi njema mioyoni, ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Baba, kuna kazi umeanza katika maisha yetu, kuna kazi umeanza katika maisha yetu, kuna kazi umeanza katika maisha ya watu hawa, kuna kazi umeanza, tunaomba kuikamilisha. Kuna kazi umeanza, tunaomba kibali na tunaomba kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Horia Baba Saka, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukatendee, Mungu ukaachilie neema, Mungu ukaachilie utukufu, Mungu ukaachilie uweza wako, Mungu ukaachilie utukufu wako, Mungu ukaachilie ushindi wako, Mungu ukaachilie neema yako, Mungu ukaachilie utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova unatawala, Jehova unatukuka, Jehova unatenda. Achilia hiyo kibali chako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akapatikane mtu kama Daudi aliyepata kibali machoni pako, akapakwa mafuta katikati ya familia yao, akaonekana mtu aliyekubaliwa, aliyekuwa mdogo katika nyumba ya Yese, akakubaliwa na kuwa mtu mkubwa, akapakwa mafuta na mafuta yakamkuza, mafuta yakamfanya mfalme, mafuta yakamfanya kushinda vita katika jina la Yesu. Na ipatikane mtu katika kikundi hiki atakayekubaliwa na wewe, hapatikane mtu katika kikundi hiki atakayepata kibali, atakayepata neema, atakayepata neema, na alete ushindi katika nchi ya Kenya, na alete ushindi hata katika nyumba ya baba yake, na akalete ushindi hata katika kijiji chake, na akalete ushindi hata katika familia yake. Na ipatikane mtu katika kikundi hiki atakayepata kibali kama Daudi, na apakwe mafuta, alete ushindi katika familia yake, katika kazi zake, katika Bwana wa majeshi, mahali popote atakapokuwa, katika jina la Yesu. Atakayeleta ushindi hata katika vita vya kiroho, atakayeleta ushindi katika ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu, atakayeleta ushindi katika ufalme wa Mungu. O Bwana wa majeshi, o Jehova Jireh, Naomba neema yako, naomba kibali chako, na naomba ushindi wako Baba. Usitupungukie, usituache Bwana. Wacha tuone neema yako, wacha tuone ushindi wako usiku wa leo. Baba, una nguvu, una uwezo, una mamlaka. Achilia neema yako, achilia kibali chako. Kila atakayesikia maombi haya Baba, ukaachilie kibali na kwa muinue kutoka chini, ukamuinue kwa ajili ya utukufu wa juu katika jina la Yesu Kristo, na ukamfanya ushuhuda kwa watu wengine walio na magonjwa wakapokea uponyaji kwa sababu ya kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Walio na vifungo, vifungo ikakatike kwa sababu ya kibali cha Bwana. Walio kwenye mateka wakawe huru kwa sababu ya kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Asante Mfalme kwa sababu unatawala. Asante Kristo Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Achilia neema yako, achilia ushindi wako. Wacha Bwana tukakuone, wacha Bwana tukakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Baba, una ushindi, una neema na una utukufu. Jina lako libarikiwe, na katika maisha yetu tukakuone, ukatupe ushindi na neema yako ikatutetee. Katika jina la Yesu ninaomba, amen, amen, amen. Upate kibali, Bwana achilie neema katika maisha yako. Kibali cha Bwana kikutangulie utakapoenda mahali popote. Kibali cha Bwana kiwe mbele yako katika ofisi unayofanya kazi. Kibali cha Bwana kikutangulie mahali unakofanya biashara yako. Kibali cha Bwana kitangulie mahali popote utakapokuwa. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Bwana akutetee, Bwana akupe neema, ushinde kuanzia sasa, na kibali cha Bwana kikutetee kwa jina la Yesu, na tuseme amen, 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 amen. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.